Mwana HAS-BILLION, wimbo wa Angella umeingia kwenye level zingine kubwa zaidi. Yani wimbo wa Angella kuanzia audio mpaka video umefanikiwa kuweza kutoboa kwa upande wa watazamaji wale ambao wamekuwa wakifuatilia kazi ambazo amekuwa akizifanya. Sasa wimbo wa Angella umefanikiwa kuweza kufanikisha kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 1 ndani ya siku moja. Wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri zaidi, nadhani wanayo kila sababu ya kuweza pia kusimama na kusema kwamba Angella ametoboa. Yani kwa kile ambacho Angella ameweza kukifanikisha, tuna uwezo wa kusimama na kusema kwamba Angella ametoboa. Angella Nobody Official Music Video ikiwa imeachiwa mnamo tarehe 13 Mei 2021 imefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 1 ndani ya masaa yapatayo 48. Yani ndani ya masaa 48 amefanikiwa kuwa na watazamaji wapatao zaidi ya 1 million. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamekuja na kumponda Angella kwa kusema kuwa eti hajapata watazamaji ndani ya siku moja. Kwani ndani ya siku moja tunaanza kuhesabu vipi siku? Maana HAS-BILLION anajua kwamba siku moja ina masaa 24, lakini pia siku mbili zina masaa 48. Iwapo kama siku ina masaa yapatayo kuanzia 24 mpaka masaa yapatayo 40, bado tunaita siku moja. Yani tunakuwa tuna uwezo wa kuita siku mbili kwa sababu siku mbili zinaanzia masaa 48. Sasa kwa upande wa Angella, alipotimiza masaa 24 alikuwa bado hajafanikiwa kuwa na watazamaji wapatao milioni 1, lakini ndani ya masaa 40, yani chini ya 48, akawa amefanikiwa kuwa na watazamaji zaidi ya 1 million. Ndio maana pia ukienda kwenye mitandao mikubwa zaidi ya kijamii mpaka sasa hivi, rekodi zinasoma kwamba amepata views wapatao milioni 1 ndani ya masaa 48. Mpaka sasa hivi Angella amefanikiwa kuwa na watazamaji wapatao 1,528,927. Nikisoma kuanzia mtu wa kwanza mpaka mtu wa 1,528,927, ninapata idadi ya watu wapatao milioni 1.5 K, I mean M na kuendelea. Kwa hiyo amefanikiwa kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 1.500,000 na kuendelea, ambao amefanikiwa kuweza kuitazama video yake, na ni moja kati ya mafanikio makubwa ambayo najua huenda Angella alikuwa anayaota, like oh God, one upon a time, yani once upon a time nahitaji na mimi niweze kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa na watazamaji ambao ni zaidi ya 1 million kwenye maisha ya kazi ambazo mimi nitakuwa nikizifanya. Idadi kubwa ya watazamaji wa Angella wameweza pia kupenda kazi ambayo Angella ameweza kuiachia. Ndani ya 1.5 milioni unaambiwa zaidi ya watu 23,000 wamelike kazi ambayo Angella ameweza kuiachia. Unaweza kuona ni kwa idadi gani ambayo inaonyesha ukubwa na uzuri wa kazi ambazo amezifanya. 23,000 wamelike kila ambacho Angella amekifanya, na watu wapatao 825 wamedislike kila ambacho Angella amekifanya. 825, yani hata kusema kwamba labda wamefika 1K bado hawajafika. Watu 800 tu ndio ambao hawajapenda, na watu 23,000 wameweza kupenda kila ambacho Angella ameweza kukifanya. Ni moja kati ya mafanikio ambayo nikisimama naweza nikasema yeah, Angella hana budi kujivunia. Angella hana budi kusimama na kusema kwamba yeye amefanikiwa pia kwa idadi ya watu ambao wameweza kujitokeza na kuonesha namna gani ambavyo wamependa kile ambacho Angella ameweza kukifanya. Lakini pia mwana HAS-BILLION, nimeisoma description ambayo Angella ameweza kuiandika kwenye mtandao wake wa YouTube, nikaona of course ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Naomba nikusomee kitu ambacho wewe huenda labda hujapata nafasi ya kuweza kuisoma ile description ya Angella. Inasomeka hivi: Nobody is a English word. In Swahili means hakuna mtu. On this song, Angella tells us no one will ever love her, love as she loves him, and no one will interfere their love as she's ready to take him to her mother to see Him. Unaweza kuona kwamba ni description ambayo inaonyesha kwamba Angella, she is in love, and the song was produced by B-Boy Beats and the video was shot by Elvis. ELVIS na B-Boy ya B, then Boy, then Beats. B Y B B O Y B E A T S, B-Boy Beats. Moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi sana na Konde Gang, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionyesha uwezo wao ulivyokuwa mkubwa kwa namna moja ama nyingine. So Mwana Video ni moja kati ya vitu ambavyo ningalitamani uweze kuvitambua na ni moja kati ya vitu ambavyo ningalitamani uweze kujua kwamba watu wamekuwa wakipambana usiku na mchana kuhakikisha mafanikio wanayapata, na moja kati ya mafanikio ambayo Angella amekuwa akiyapambania ni kupata watazamaji wengi iwezekanavyo, na hawa wakiwa ni sehemu mojawapo ya watazamaji wengi iwezekanavyo ambao Angella ameweza kufanikiwa kuwapata. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update, naomba nikuweke kwenye update ya idadi ya watu ambao wameweza kujitokeza na kuweza kuachia maoni yao kutokana na kile ambacho Angella ameweza kukifanya. Kuna watu wapatao zaidi ya 4,400 ambao wamejitokeza na kuweza kuachia maoni yao kwa kile ambacho Angella yeye alikuwa amekiachia. Nikusome maoni kadhaa ambayo nimepata nafasi ya kuweza kuipata. Ninaanza na comment ya Stephen, ameandika hivi: baba yake Angella alisema Harmonize ameokota dhahabu, na ni kweli ameokota, tumeona. Baba yake na Angella alisema Harmonize ameokota dhahabu, na ni kweli ameokota, nasi tumeona. Moja kati ya maoni ambayo nimeyapata kutoka kwa Stephen ambaye ameweza kujitokeza na kuachia maoni yake kwenye upande wa akaunti ya Instagram. Lakini pia nimeipata comment kutoka kwa Daddy Haj. Daddy Haj anasema hivi: from Gasi City, mdogo wangu kazi mzuri, endelea tu kukaza na kuwasikiliza wanaojua wanakushauri kitu gani. Kazi yetu sisi itakuwa ni kuendelea kukufuatilia mitandaoni, kuangalia kazi nzuri ambazo Angella utakuwa unazitoa, na ni masaa 24 kama HAS-BILLION anavyofanya. Kazi yangu mimi pia of course ni kuhakikisha kwamba mwana HAS-BILLION hakuna story ambayo inampita yeyote yule ambaye tayari amesha subscribe, lakini hata yule ambaye bado haja subscribe najua kwamba ni lazima ata subscribe kwa ajili ya kutopitwa na update ambazo nitakuwa naziachia masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.